Omar kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Lindi Geodfrei Zambi amewataka watendaji wa sekta ya elimu na serikali za mitaa katika mkoa huo kuwasaka na kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wote wanaobainika kuwapa mimba watoto wa shule na kusababisha wakatishe masomo yao. Hii ni taarifa ya Abdulaziz Ahmed ambayo inasomwa hapa studio na Faraja Kihongole.
Zambi ametoa agizo hilo baada ya kutembelea shule za sekondari katika wilaya ya Nachingwea, Ruangwa na Lindi na kubaini katika kila shule hizo kuna msichana au wasichana walioshindwa kufanya mtihani wa kidato cha nne kutokana na kupata ujauzito. Mkuu wa mkoa huyo alionyesha kutoridhishwa na mdondoko wa wanafunzi mashuleni hasa baada ya kupata taarifa za baadhi ya walimu wakuu wa shule hizo zikibainisha changamoto mbalimbali ikiwemo ya ujauzito.
Kichukulia viwango vya wanafunzi walioanza darasa la tisa mpaka waliomaliza, ule mdondoko ni mkubwa sana. Kuna shule moja ambayo tumepita ambayo wanafunzi, na hii ni ya hapo Mtama, wanafunzi walioanza darasa la tisa tumeambiwa walikuwa 162, lakini walioacha ni karibu wanafunzi 88 kuanzia form 1 mpaka darasa la 12. Sasa mdondoko wa aina hiyo ni mkubwa sana. Fanya mtihani wa form 4 mwaka.
Nilisajili watoto 75, waliofanya ni 74. Mmoja huyu ni mjamzito, kwa hiyo alitolewa kwenye usajili.
Mjamzito?
Ndiyo.
Mlichukua hatua gani?
Hatua tulizochukua, kwanza tulienda tukapata uthibitisho hospitali. Baada ya pale ikabidi niitishe bodi ya kamati ya nidhamu, ikakaa ikatoa mapendekezo kulingana na sheria zilizopo, tukaitisha bodi ya shule ikamfukuza shule. Baada ya hapo tukatoa taarifa baraza la mitihani kwamba mtahiniwa mwenye namba hiyo ni mjamzito.
Nilikuwa nao kuanzia form 3 ambao wawili ndio drop out mwaka jana, na taarifa nilishapeleka mpaka ofisi ya kata na
Aidha, katika ziara hiyo mkuu wa mkoa pia alijionea uchakavu wa majengo na sakafu za madarasa ya shule zote za sekondari alizotembelea ikiwemo Nyengedi Sekondari, Kiwalala pamoja na shule ya msingi Mongomongo. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.